Wiki hii nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla, stori kubwa ni Davido na Wizkid kumaliza bifu yao rasmi. Ni Wizkid ndiye aliyemkaribisha Davido katika show yake ya tarehe 24 kule katika hoteli ya Eko and Suites Lagos, Nigeria, na wakaperform. Ilikuwa ni show kubwa sana, packed, watu kibao walikuwa wamehudhuria. Na jana Davido aliposti hiyo video akati anaperform na Wizkid na kuandika "Two Kings One Kingdom, congrats Wizkid Dayo, love you bro, see you on the 27th 30 BG." Hiyo ni tour yake ambayo inaendelea, tour ya Davido. Lakini pia Wizkid aliposti hiyo video na kuandika "Merry Christmas #Legends." Miongoni mwa watu ambao walicomment alikuwa ni Vanessa Mdee. Katika hiyo video ya Davido, shabiki wake mkubwa sana hapa Tanzania Wema Sepetu pia alikuwa na neno la kusema. Alicomment katika hiyo post na kuandika "Now this is what I call self recognition", kwamba hiki ndicho ambacho nakiita utambuzi binafsi. Kwa hiyo Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia sana kuona kwamba mafahari hawa wawili wa Nigeria wamezika bifu yao na kuanza ukurasa mpya. Na jana vile vile kwa mara ya kwanza Davido alimfollow Wizkid katika mtandao wa Instagram, na hii ikiashiria kwamba bifu yao ya muda imemalizika rasmi na huenda kuanzia sasa kuna wanaweza wakaanza kufanya kazi pamoja zaidi. Kinachosubiriwa, watu wanasubiria kwamba vipi kutakuwepo na kolabo hapo baadaye ama vipi. Hicho ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Lakini Wema Sepetu, Vanessa Mdee na watu wengine mastaa wa Afrika kibao wameonyesha kufurahishwa sana na hiki ambacho kimeendelea kati ya Davido na Wizkid. Watu wengi sana wamenitag katika hizi video wakisema vipi bwana, hapa nyumbani Alikiba na Diamond nadhani kuna siku watakuja kumaliza bifu yao. Kwa kweli kwa mambo yalivyo kwa hapa Tanzania, yani kwa bifu yao hawa jamaa wawili itakuwa ngumu sana, kwa sababu bifu ya Davido na Wizkid ilikuwa tofauti kidogo, ilikuwa ni mambo peti peti, vitu vidogo vidogo, lakini issue ya Diamond na Alikiba is very personal. Kwa hiyo mpaka kuja kuimaliza itakuwa ngumu sana. Lakini pia kwa wakati mwingine ni kwamba ni beef ya Diamond na Alikiba ikiisha, nadhani pia excitement ya muziki wa Tanzania itapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hawa jamaa wanazidi kuwa wakubwa sana kwa sababu ya timu zao, yani timu Diamond na timu Kiba zinavyokuwa zinavutana sana, muziki wa Tanzania unakuwa unachangamka. Ni miongoni mwa faida za bifu yao, lakini pia hasara zinafahamika kwamba bifu ya Diamond na Alikiba imefanya baadhi ya wasanii wasipewa nafasi. Yani wasanii wakubwa kwa muda mrefu wamekuwa ni wale wale Diamond pamoja na Alikiba. Ni tofauti na Nigeria kwamba wasanii wakubwa ni wengi. Ukimtoa Wizkid, ukimtoa na Davido, kuna kina Tekno, kuna kina Tiwa Savage, wakubwa kabisa, P Square wenyewe, licha ya kwamba kundi lao limevunjika. Wasanii kama kina Flavour, wasanii kama kina Two Face, Timaya, Pato Ranking, Yemi Alade, wasanii wengi sana wakubwa nchini Nigeria, Phyno, Olamide na wengine. Ni tofauti kidogo na hapa Tanzania kwamba wasanii wakubwa kwa hiyo level ya international ni wasanii Diamond, Alikiba, Vanessa, kidogo na Vikenzo, kundi linafanya vizuri pia. Kwa hiyo disadvantage ya beef ya Diamond na Alikiba hapa Tanzania ni hiyo kwamba concentration ya mashabiki imekuwa kwa hawa wawili. Ni kama ilivyo Simba na Yanga. Ni ngumu sana kutokea timu nyingine ambayo itapata mashabiki kama ambavyo Simba na Yanga ilionao, kwamba labda timu ya Ruvu Shooting ikaja kuwa na big following, ikawa na fan base kubwa sana. Na hata Azam FC yenyewe pamoja na kwamba kuna uwekezaji mkubwa sana, lakini haina mashabiki loyal kiasi ambacho kama walivyo Simba, kama walivyo Yanga, kwamba ikifungwa you can feel it, wakishinda you can feel it. Unaona eh? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia kipo kwa Alikiba na Diamond. Una mtazamo gani kwa issue yote hii? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.